Okay, this is exclusive interview pamoja na Irene Uwoya siku ya birthday yake leo, moja kwa moja kutokea hapa Beach Kidimbwi. Mambo, umependeza.
Poa poa. Asante.
Mbona umepooza jamani, siku yako ya kuzaliwa leo?
Mechoka.
Umechoka na nini sasa jamani?
Mechoka tu.
Mapema kabisa hii.
Mechoka tu.
Pole. By the way, leo ni siku yako ya kuzaliwa na umeamua kuiadhimisha hapa Beach Kidimbwi. Inapofikaga mara nyingi siku yako ya kuzaliwa ni kitu gani ambacho unakikumbuka? Nini ambacho unakikumbuka kwenye siku yako ya kuzaliwa?
Vingi, kuendelea kumwomba Mungu kwa sababu umri unazidi kwenda, maisha yanazidi kwenda. Yeah, kwa hiyo kuna vingi, yani vingi siwezi kuvielezea.
Pengine labda tunatamani kufahamu. Umetimiza miaka 32 na tumeona umepost. So far, japokuwa watu bado wana maswali na wana doubt kwamba kwa nini mastaa wengi kila inapofika siku ya kuadhimisha birthday zao wanasema wana miaka 32 na vitu kama hivyo. Kuna watu ambao hawaamini. Pengine labda tunaweza kuwaaminisha kwa namna moja ama nyingine kwamba yes, mimi Irene Uwoya leo natimiza miaka 32.
Kwanza sijatimiza miaka 32. Ile ni kadi. Kadi zangu safari hizi zimetoka kwa mfumo wa namba. Kwa ile ni kadi. Mimi nimetimiza miaka 33. Mwaka jana ndo nilikuwa na 32. Yeah, mwaka huu nimefikiza 33.
Miaka 33. Umri wa na tatu. Umri wa kuolewa lakini Irene?
Miaka 33?
Yeah.
Mimi niliolewa nikiwa na miaka 25.
Uliolewa ukiwa na miaka 25. Haikuwork out. Na mpaka sasa hivi uko single ma?
Out, mume wangu alifariki.
Ah, okay, ili work out lakini baadaye tukaja tena ukawa na ndoa nyingine, right? Ambayo haikuwork out. Sawa, miaka 33 sasa hivi. Na bado uko single mother. Mipango?
Mipango ni mingi sana, mipango ni mingi na Mungu akipenda labda anaweza katokea mengine, sijui. Huwezi jua.
Inaweza katokea mengine kwa maana ya kwamba hakuna ambaye tayari ameshajisogeza sogeza kusema Irene bwana, mimi I just wanna marry you na vitu kama hizo.
Yupo, lakini nazungumzia kwenye upande wa ndoa. Labda inaweza ikatokea. Huwezi jua.
Hajawahi kuku approach masuala ya ndoa au kukuambia kuhusu masuala ya ndoa?
Waga tunaongea kwa pamoja.
Huwa mnaongea kwa pamoja. Priority yako wewe unaipa ukubwa kiasi gani ama uzito kiasi gani swala la ndoa?
Ndoa ni kitu kizuri, ni kitu cha heshima na Mungu waga anabariki ukiwa na ndoa. Lakini kwa sasa sio kitu ambacho kinanisumbua sana au kwamba ninakihitaji sana, lakini ikitokea labda tumeona labda tufanye tu hivyo ni sawa.
Kumekuwa na maneno mengi sana na maswali mengi sana kuhusiana na mtu ambaye yuko naye sasa. Kuna watu wanasema Irene yuko na mtu mmoja ambaye ana pesa sana na ndio maana tunamuona hizi bata anazokula nini na vitu kama hizo. Kwa sababu so far kwenye mambo ambayo tuliweza kumfahamu Irene kupitia hayo, hatuoni kwa sasa akiyafanya, hususan swala la filamu na sanaa. Hatuoni kwa sana akijikita huko na kufanya. Lakini tumeona Irene anaendelea kuexist, anaendelea kula bata na tunaweza kusema ni star namba moja kwa sasa Tanzania ambaye anaishi maisha mazuri, ambaye anakula bata zuri na mambo yanaendelea. Watu wanatamani kumfahamu huyu ambaye uko naye sasa. Ndio huyu ambaye tunaona pengine anawezesha haya mambo yote, trip trip za ndege za hapa na pale nini na mabata kama hayo.
Niliye naye ni mtu wa kawaida tu. Yaani ni kawaida, ni wa kawaida. Yeah.
Kiongozi?
Hapana. Hapana, hapana. Ni wa kawaida tu. Na kuhusu bata, mbona watu wengi wanakula bata? Sema tu labda watu wameamua kuniona mimi kwa jicho hilo, lakini watu wasanii wengi sana wanakula bata. So mimi.
Ila bata lako sio la nchi hii Irene. Watu wanajudge hayo mapeni hayo.
Wameamua kuiweka kwenye picha hiyo, lakini mimi naona kawaida.
Kwa nini umeamua kuendelea kuweka uhusiano wako private? Kwa nini? Na umesha confirm kwamba yupo, lakini still unaendelea kumweka private, why?
Watamjua siku ya ndoa.
Umeconfirm yupo. Utamjua?
Siku ya ndoa.
Pengine labda ni lini?
Huwezi jua. Si mwaka bado hujaisha.
Mwaka hujaisha. Tunaumalizia lakini.
Tuombe Mungu.
Mwaka huu unaweza ukaisha vizuri.
Inawezekana, why not?
Unaishi kwa huyu ambaye uko naye sasa hivi. Unadhani ndio huyu ambaye pengine mtaingia naye kwenye ndoa kwa mazingira ambayo unayaona wewe kwa namna ambavyo unaona?
Kabisa.
Sasa nani huyo Irene, mbona tunamficha sana?
Mtamjua tu.
Leo ni siku yako ya kuzaliwa na sometimes tumeona kuzoea kwa ukisherehekea siku yako ya kuzaliwa wazazi wanakuwepo na nini na vitu kama zile. Wako wapi leo labda?
Nilikuwa nao kanisani asubuhi, lakini huku wamesema hawawezi kuja kwa sababu kumekaa kivijana zaidi.
Lakini pia nikijaribu kuangalia angalia mastaa ni wachache ujue ambao wako hapa Irene leo. What happened? Pengine kuna haukualika mastaa ama nini ambacho kimetokea? Yani mastaa ni wachache sana.
Wengi hawapo, wengi wako Mbeya kwenye tuzo, hata mimi nilikuwa nikuwepo huko. Ya, na wengine wapo kwenye mambo mengine, yani watu wamegawanyika sana, hawapo wengi mjini. Ambao wapo ndo utakao waona.
Nije pia huko kwenye masuala ya filamu. Sijui mipango ya Irene imekaaje, lakini hatumuoni huko kwenye masuala ya filamu. Na hii imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo watu wamekuwa wakikujaji sana kupitia hicho kitu, kwamba huyu anakula sana bata, alafu kwenye masuala ambayo si tuliweza kumfahamu kupitia hayo hatumuoni akiyafanya. Kwa nini umeachana na masuala ya filamu, umeachana na sanaa, sasa hivi umeamua kudeal na mambo yako kama vile kuuza zile lotion zako ambazo unazipromote ama ni nini?
Hapana, nafanya. Na movie yangu nimeifanya, nadhani nitaitoa. Ilikuwa nitoe leo. Yeah, lakini naona leo imeshindikana, lakini kabla ya mwaka kuisha.
Kujiengage na masuala ya kufanya series labda.
Yeah, nitafanya series, lakini mi napenda kufanya vitu kwa ukubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado tunaendelea kuvifanyia kazi. Tunataka kitu cha tofauti, cha ukubwa, watu wapya. Kwa hiyo bado vitu tunafanyia kazi.
Kuna siku tulipata nafasi ya kuzungumza na Aristote. Alionyesha hisia zake na ni moja kati ya watu ambao walimind sana baada ya kuona siku ile ulichelewa kwenye birthday yake, na alisema kwamba kwa nini Irene ni mtu wangu wa karibu, kwa nini alichelewa kwenye birthday yangu na vitu kama hivyo. Lakini leo ni mtu ambaye amewahi sana mapema kufika hapa kwenye birthday yako. Labda pengine make it clear nini ambacho kilitokea kwa kufanya siku ile ukachelewa kwenye harusi ya Aristote.
Harusi ya Aristote sikuwa nataka kuchelewa. Kwanza nilikuwa na vitu vimeniingilia kati na anajua, lakini ningekuwa mtu wa kwanza kufika. Yeah. Na hapa sio kwamba Aristote amekuwa mtu wa kwanza kufika. Aristote niko naye toka tunaanza maandalizi.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni sehemu ya kamati.
Ni mwanakamati.
Mwana kamati. Haya, poa bwana, kila la heri. Msalimie shemeji yetu.
Ah, zimefika.
Mwambie tunampenda. Akaribie Tanzania.
Ah, nitamwambia.